Imeenda kwenye kasino nambari 1 mtandaoni. Pata mizunguko au spini 100 bure kwa usajili wa mara ya kwanza kupitia pmbet.co.tz.
Yes, ni tarehe 30 ya mwezi wa 8 2023. Karibu sana ndani ya Sports Gear, karibu tena ndani ya PMTV tukizipull zile gia za kimichezo, tukiangalia yale matukio ya kimichezo ambayo yanaendelea hapa nyumbani Tanzania, lakini kwa vile vile kwa matukio ya kimichezo ambayo yanaendelea barani Ulaya, huku tukiangalia pia yaliyoandikwa kwenye kurasa za magazeti. Niko na gazeti la Mwanaspoti pamoja na gazeti la Champion. Kikubwa leo hii ni mchezo ambao umechezwa kwa siku ya jana, mchezo uliokutanisha Young Africans na JKT Tanzania, lakini tunaikuwa tukizungumza hapa dakika 90 za mchezo ule na kwa matukio mengine ambayo yamekuwa yakiendelea kuhusiana na mchezo ule. Mimi niite Justo Julius ambaye leo hii nitakuwa na Raymond Elias pamoja na Sistinho Malafyale.
Ya Malafyale hapo nimeridhika.
Umeridhika? Uko fresh?
Alhamdulillah,
Wazima
tunamshukuru Mungu.
kabisa. Wewe ni mzima?
Ndugu yangu, kuna msemo nimeukuta huko mtaani wanasema tukiwa tunalala tunasonya, tukiamka tunaguna.
Ah, ukilala unasonya, ukiamka
Maana yake
Unaguna. Hali ilivyo, ndo hali hiyo, ndo hali nilionayo.
ndo wewe, ndo wewe.
Nikiwa nalala nasonya.
Au kuna ule mwingine mtoto akiwa anazaliwa yeye ndo analia kwa sababu anakuja sehemu ngumu, ila mtu akiwa anakufa nyie ndo mnalia kwa sababu yeye anaenda kupumzika.
Si ndo tunalia. Anaenda kwenye uhakika.
Do, kumbe ndo iko hivyo, ndo maisha yako.
Ndo maisha yangu kwa sasa Justa. By the way niko single.
Ah, uko single? Umeachwa lini?
Ndugu yangu yana muda basi.
Yeah.
Nimejiwekesha status juzi, siku mtu kani DM, mbona niko naye jana? Kanitumia na picha.
Ndugu yangu pole pole
Kutangaza kuwa single unatengeneza mazingira fulani hivi
pole, ndo ukubwa
Sasa
ya kuonea huruma, ya kuonea huruma.
huo.
mimi na Justa huruma kitambo tu.
Ah, sawa.
Au Justa huruma sio kitambo?
Ah, kitambo sana. Kitambo sana. Mimi na wewe tena.
Haki na ukwa.
Mnaoneana huruma, uongo?
Paukwa pakawa.
Oneaneni huruma.
Basi sawa bwana, sisi tuko hapa kwa ajili ya kuzungumza gia za kimichezo, na sisi hapa watu watatu kwa leo hii tunaenda kuipull gia ya kwanza.
Pata cashback hadi 10% kwenye kasino kubwa ya mtandaoni Tanzania.
Kwenye gia ya kwanza leo hii tunaipull tukianza kuizungumza Royal Sport ya kwa PMBet, ambao hii ni promotion kwa wale ambao wanabashiri sasa kwenye mechi, na hii sio tu mpira wa miguu, lakini kwenye michezo tofauti tofauti, basket, tennis, wa mpira wa wanawake, yani ni kote, ni wewe tu na utashi wako ambavyo ni kwa namna gani unaweza kuupangilia mkeka wako, lakini pale ambapo utakavyoamua kutengeneza mkeka wako tu kupitia PMBet moja kwa moja, wewe mkeka wako utakavotiki unaingia kwenye promotion ya Royal Sport ambapo unashindania zawadi tofauti tofauti.
Ndio.
Na kwa wiki hii ndio ile wiki ya mwisho ambayo tulisema kwamba gari aina ya IST inatoka, ikiwa ni mwisho kabisa wa promotion hii kabla hatujaanza msimu mpya wa promotion ya Royal Sports. Kwa hiyo sasa hivi tunavyoendelea kuzungumza, kukiwa kuna mechi tofauti tofauti ambazo zinachezwa kwenye ratiba ya wiki hii nzima, endelea kubashiri, endelea kutengeneza mkeka wako kupitia PMBet, alafu mwisho siku hilo gari lije kutua kwenye mikono yako, lakini vile vile zile simu nne ambazo zinatoka pia zije kutua mikononi mwako, na zile pesa taslimu ambazo zinatolewa baada ya kuingia tu kwenye leaderboard zinaendelea kuingia kwenye akaunti yako. Moja kwa moja basi tuanze kuzungumza ya michezo ambayo imetokea jana. Tulitazama Yanga na JKT. Tulichokizungumza jana bwana, jana tulikuwa na Sistinho pamoja na Idris hapa.
Ndio.
Wewe kuwepo.
Mimi nakuwepoje?
Na yes, na kile tulikizungumza ndio kitu ambacho tumeenda kukitazama moja kwa moja kwenye mchezo wa jana.
Na homework yetu ilifanyika vizuri sana. Tuwape alert makocha wa ligi kuu wanafuatilia Sports Gear, kwa sababu analysis tunazotoa hapa nafikiri zitawasaidia sana, na imani hata Malali 50 angesikiliza zile za jana.
Oh, exactly. Ingekuwa na impact kwake.
Yes, of course.
Na wasemaji pia. Double K, siku mtu ajitamba sijui Double K kichapo cha kizalendo. Kwamba atakipeka kichapo cha kizalendo kwa timu ya Young Africans. Sasa kilichomkuta nakwambia post yake ya mwisho nakwambia ni sisi wale ambao tumepewa kama walivyopewa wengine.
Nyie.
Yaani wamepimiwa kipimo hicho pimiwa wengine. Wakati kabla ya game anakuambia sisi sio kama wale, sisi tunaenda kuwapa Double K.
Kipimo.
Hapo namsemea Maswabure. Yuko zake Uganda.
Ah,
Leo wana mechi ya CECAFA finali ya JKT Queens na CBE.
Aha.
Kwa hiyo tumtakie pia kila la heri kwa sababu anawakilisha Tanzania.
Lakini apunguze
Apunguze mdomo.
Nafikiri kule sidhani kama anatumia kauli ngumu.
Ah, kule haiwezekani eh? Tuanze kuizungumza jana kipindi cha kwanza cha JKT dhidi ya Yanga. JKT walijitahidi, walifanya vizuri mpaka goli limekuja kupatikana dakika ya mwisho kabisa.
44 ndo mistake inafanyika.
Dakika za mwishoni ndio imekuja kupatikana goli la kwanza kwa upande wa kikosi cha Yanga. Ni wapi ambapo walifanikiwa JKT Sistinho?
Malale 50, aitwa Sistinho Malale 50.
Sistinho Malale 50.
Na feel proud kuitwa hivyo kwa sababu ni kocha mzao ambaye alinimpress kipindi cha kwanza. Yes, kama ulivyoanza. Kama mimi nitakuwa Malale 50, nafikiri nitachukua ile performance ya JKT ya kipindi cha kwanza kwa ajili ya kujenga timu. Sitachukua ule ubao wa matokeo kwa maana ile scoreboard inayosoma 5-0.
Okay.
Ila nitachukua performance ya kipindi cha kwanza kwa sababu waliperform vizuri. Kipindi cha pili nafikiri ubora wa Yanga lakini pia na madhaifu yao kidogo yaka expose idadi ile ya magoli. Nafikiri tukielezea tactically kwenye ubao wetu nafikiri ndo tutapata picha halisi ya walifanikiwa wapi au waliwawini wapi kimbinu Yanga mpaka wakachelewa kupata bao, na bao lenyewe walilopata lilikuwa solar move, lilikuwa ni bao la mpira uliokufa au set piece.
Mpira wa kutenga.
Nafikiri kwa jinsi ambavyo walikuwa na lineup JKT, tukiangalia kwenye tactical board yetu walikuwa na lineup na mfumo wa 4-4-2 wakiwa wanazuia, then wakishambulia unakuwa unabadilika kulingana na hali. Wakati wanazuia, msingi wa swali letu, wakati wanazuia walikuwa wako too compact sana, wameufinya uwanja kwa sababu kuna ile sayansi inasema timu ambayo inashambulia inatanua uwanja, timu ambayo inazuia inafinya uwanja. Of course muda mwingi wao walikuwa wameufinya uwanja, lakini pia hawalikuwa hawafuati Yanga mpaka kwao, wakiwa Yanga wakiwa wanafanya build up. Kwa hiyo Yanga walikuwa wanafanya build up freely, wakifika kuanzia maeneo ya katikati kwa cross kuelekea kwa JKT ndo walikuwa wanakutana na hicho kizingiti.
Wanasogea.
Kizingiti walichokuwa wanakutana nacho ni JKT kufunga njia. Njia ya kwanza nafikiri Yanga walikuwa wakifanya build up, Raymond ataelezea vizuri, walikuwa wanaanzisha build up kutoka kwenye miguu ya Diarra. JKT wao 4-4-2 yao ilikuwa inaanzia kwenye middle third ya uwanja, kwa maana ya katikati ya uwanja kwenye theluthi ya pili ya uwanja, na mfumo wao ulikuwa ni 4-4-2. 4-4-2 yao tukitaja kwa haraka haraka, goalkeeper alikuwa ni Mwanda, Martin Kigi namba 2, namba 3 David Bryson ambaye katoka Young Africans, Wema Sadok pamoja na Katanga kwenye center backs, lakini kwenye viungo katikati alikuwepo Nasoro Maulid, lakini pia na Edward Maka ambaye pia ameshaipita Young Africans. Mawinga walikuwa ni Najim Magulu pamoja na Sixtus Sabilo. Mbele namba 10 alikuwa ni Hassan Dilunga, lakini pia namba 9 alikuwa ni mfungaji bora wa championship Edward Songo. Hii ndio ilikuwa lineup yao, na huu mfumo tunaoona hapa kwenye picha au kwenye tactical board yetu ndio ulikuwa una display njia zao, walikuwa wanazuia njia. Sehemu ya kwanza walikuwa wanaanza ku apply pressure kuanzia kwenye middle third ya uwanja, yani kuzuia Yanga wasifanye progression, wasiendeleze shambulizi. Walikuwa wanawacha Yanga waweze kufanya build up freely. Wakifika hapa hivi ndio walikuwa wanazuia. Walikuwa wanazuia kwa njia zipi? Njia ya kwanza ilikuwa ni Edward Songo pamoja na Hassan Dilunga kuzuia njia ya pasi kutoka kwa viungo wa Yanga. Mara nyingi alikuwa ni Khalid Aucho, nani Mudathir alikuwa anakuwa amesha progress kwenye nyuma ya mstari wa kina Dilunga. Viungo wa Yanga walikuwa wameshapanda sana, mshambuliaji anakuwa yupo almost kwenye mstari wa mwisho wa JKT. Wale walichokuwa wanakifanya JKT wao walikuwa wanazuia tu njia za pasi. Njia ya kwanza ya pasi walikuwa wanazuia ni Aucho kuweza kuwasiliana na Mudathir pamoja na Max Nzengeli, lakini pia viungo Nasoro Maulidi pamoja na mwenzake Maka walikuwa wanazuia baada ya hao kufanya progression, hao pia basi wasiweze kufanya shambulizi liweze kupenya. Yanga walivyokuwa wanashindwa kupita eneo la katikati, walikuwa wanalazimika sasa kuprogress kupitia njia za pembeni. Njia za pembeni nako JKT walikuwa wamebana. Ulikuwa unaona walikuwa wanatengeneza zile tu vitu kwenye maeneo ya pembeni, kwa maana kwamba kuzuia shambulizi lisiweze kupita pembeni. Kwanza ni washambuliaji wa pembeni wa Young Africans kuweza kuingia katikati ya mistari, kwa maana ya wale mawingazi wake.
Katikati.
Kwa siku ya jana tulimuona walikuwepo Stefan Azizki, walikuwa pia wana rotate.
Yeah.
Stefan Azizki anakuwepo pia hata Max Nzengeli muda fulani pembeni na mwenzao mwingine na Kennedy Musonda, yes of course, Hafiz Konkoni ndo alikuwa mtu wa mwisho.
Kennedy.
Then hawa ndo walikuwa wanapanda kwenye maeneo ya pembeni yao Attohoula pamoja na Lomalisa namba 3 pamoja na namba 4. Sasa yes of course not Lomalisa, ni Kibabage pamoja na Yao Attohoula.
Kibabage. Kibabage.
Hawa walikuwa wakipanda, ulikuwa unaona pia Sixtus Sabilo walikuwa hawabaki, walikuwa wanaenda nao. Sixtus Sabilo pamoja na Naji Magulu. Kwa hiyo unaona kuna situation ya wawili dhidi ya wawili.
Wawili dhidi ya wawili kwenye maeneo ya pembeni. Kwa hiyo unaona njia zote zimezuiliwa. Njia ya katikati ambayo inazuia progression kupitia katikati ya uwanja, lakini njia za pembeni ambazo inazuia half space pamoja na maeneo ya pembeni kwenye flanks zisiweze kuwa dominated. Nafikiri JKT kwa first half walifanikiwa, na haya ni matokeo ya analysis nzuri ambayo kocha Malale Hamsini alifanya na wasaidizi wake kwa Young Africans. Nafikiri kipindi cha pili ubora wa Yanga lakini pia na baadhi ya subs za JKT zilifanya mpango kufeli, pengine Yanga waliongeza ubora zaidi, JKT wakapunguza ubora zaidi.
Okay. Okay.
Nafikiri pia ubora mkubwa sana wa Wema Sadok pamoja na Katanga ulijitahidi sana pia kuficha ubora wa Hafiz Konkoni pamoja na washambuliaji wengine wa Yanga, hasa waliokuwa wanashambulia maeneo katikati ya mstari. JKT wao walifeli pia kwa sababu hawakufunga goli na walikuwa hawajapiga pia mashuti mengi. Kwa nini walikuwa wanafeli? JKT kwenye kushambulia walikuwa wanashambulia vizuri, lakini kizingiti kilikuwa mpira ukifika kwa Edward Songo pamoja na Hassan Dilunga. Sababu kubwa nafikiri Ray ataelezea vizuri, lakini ni rest defense. Kwa hiyo maeneo waliokuwepo wao kulikuwa kuna concentration kubwa ya wachezaji wa Young Africans.
Okay. Na.
Nafikiri hapo ndo walipokuwa wamefeli.
Hii ni
Ya, lakini pia just kwa ufupi nakumbuka pia goli mistake ya kwanza inafanywa na golikipa wa JKT ambaye anajaribu kumtafuta David Bryson upande wa kushoto, ambapo obvious Kennedy Musonda baada ya kuwa huku ambako amezoeka alikuwa maeneo hapa anafanya pressing, anautoa mpira huku katikati hapa na anakuja kufanyiwa Stephen Aziz Ki anakuja kufanyiwa foul kwenye maboksi. Ndio mistake pekee ambayo ilifanyika kikosi cha kwanza ambayo ileta madhara, na ndio hapo ilipokuja kufungua uwanja mpana wa klabu ya Young Africans kuweza kuwabugiza mabungo klabu ya JKT.
Hii ni mechi ya pili sasa mfululizo kwa kikosi cha Yanga kufanya hiki ambacho wamekifanya jana,
Yeah. Sema kuwabugiza mabungo.
kuwabugiza mabungo.
Maana yake?
Yaani wanalishwa vitu vikubwa.
Ndio hizo 5G.
Sawa.
5G.
Hii ni 5G kweli. Yanga ni mabadiliko yapi sasa ambayo yaliwapa faida zaidi kwenye kipindi cha pili?
Nafikiri kipindi cha pili Young Africans kitu cha kwanza kilichobadilika ukiachana na switching position kati ya Maxi Nzengeli pamoja na Aziz Stefan Aziz Ki ambao wanabadilishana position kwa muda mrefu, ni intensity ambayo aliongeza, lakini pia kupasiana kwa haraka. Mara ya kwanza amezungumza Sistinho kwamba Sixtus Sabilo alikuwa anajaribu kufanya tracking back ya fullback wa kushoto wa Yanga Kibabage, lakini kitu ambacho kilikuwa kinamfanya aweze kumwini ni Yanga kuchelewa kupeleka mpira katika channels ambazo Kibabage alikuwa anakimbilia. Kibabage kuna muda alikuwa anaomba mpira huku, lakini mpira unachelewa kufika katika zone ambayo yeye anaiombea. Kwa nafikiri kitu cha kwanza ambacho Yanga walifanikiwa ni kurahisisha pasi zao, kupasiana kwa haraka zaidi, wakiona space hawakai na mpira wanaachia. Lakini pia kuna ile wanaita 10 second rule ambao kwa Gamondi naona anaitumia kwamba pale ambapo timu inapoteza mpira basi hakikisheni hazipiti sekunde 10 muwe mmesha retain position, yani muwe mmesha wapola mpira. Kwa hiyo iliwapa ugumu sana viungo katikati wakina Edward Maka pamoja na Masudi kumiliki mpira, kwa sababu Young Africans walikuwa wakipoteza mpira, utaona kuna muda wanatengeneza triangle kabisa kumwataki mtu yule ambaye anakuwa na mpira. Kama hapa unaweza kukuta mfano mpira anao Edward Maka, wamekuja watu watatu wanaziba njia, lakini pia wanamaki mtu ambaye anashindwa kuchagua pasi sahihi ya kupeleka mpira. Hicho ndio vitu viwili ambavyo kwangu klabu ya Young Africans ilifanya kwa ubora zaidi, lakini pia mikimbio sahihi kwa wakati sahihi pale ambapo kwa kunaonekana kuna half space, basi klabu ya Young Africans iliweza kuzitumia. Na kukumbushe tu pia kwamba magoli takriban matatu yametengenezwa kutoka katika half space. Goli la mwisho kabisa la Max Nzengeli anatoka huku anapasia pasi huku kabisa kwenye half space katikati ya central defender na central back wa kushoto ambaye ni David Bryson, anakuja ku open channel ambayo yeye pia anakuja kuiattack tena kuja kufunga. Kwa nafikiri manipulation ya nafasi ambazo walizipata, kuongeza intensity, lakini pia kupasiana kwa haraka ambapo klabu ya JKT ilikuwa imechoka, kwa sababu kuizuia klabu ya Young Africans kwa intensity ambayo wanayo, nafikiri vilabu vingi vitapata shida sana, kwa sababu Gamondi kuna kitu amekiongeza. Timu ya Young Africans ukiangalia wanaonekana wako fiti sana, ukiachana tu kwamba wanacheza mpira, lakini fitness level yao iko juu sana, wana intensity ambayo nimezoea kuiona kwenye vilabu vya Uarabuni, vilabu vya Amerika ya Kusini, ndio mara nyingi tumekuwa na intensity. Kwa Tanzania watu watakula sana mabungo mpaka atakapokuja kumshtukia Gamondi.
Na uzuri au ubaya wa Gamondi, wa Yanga ya Gamondi Ni wamegawana magoli.
Yeah.
Yaani magoli haitegemei sehemu moja.
Of course.
Magoli amegawa sehemu tofauti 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 na tofauti na kipindi ambacho Nabi alikuwa na kikosi.
Magoli ya timu badala ya mtu. Of course.
Nabi mara nyingi sana akimkosa Mayele kwenye kikosi chake basi ana
Anahangaika.
Magoli pia.
struggle. Ni kipi sasa ambacho Gamondi amenufaika zaidi kukitumia kwenye kikosi cha Yanga?
Yeah.
Nafikiri moja kati ya sifa ya kocha ni kumwendeleza mchezaji. Wachezaji wanaofunga Yanga wageni nafikiri ni Maxi Nzengeli ambaye tayari ana goli mbili, nafikiri za jana nazungumzia, lakini Yao Attohoula tulikuwa tunaona kwa mabeki kufunga Young Africans ni ngumu, Yao jana kafunga. Lakini pia tumeona Job kafunga, ni beki center back, si ndio?
Jobu mechi iliyopita aliingia.
Lakini pia tumeona Stefan Aziz Ki amefufuka, na nafikiri kwenye kuelezea pia nielezee ufufuko au kuzaliwa upya kwa
Kuzaliwa upya kwa
Kwa
Stefan
Stephen Aziz Ki.
Aziz Ki.
Aziz Ki kwenye mechi dhidi ya Azam FC. Kwa kipindi kizima kama sio dakika 60 kule Tanga tulikuwa tunaona Sospeter Bajana pamoja na Kamiko wameishika ile zone ya 14 ya uwanja ya Azam isiweze kupitika, kina Manyama wafikiwe na kina Lusajo Mwaikenda au center backs wao wafikiwe. Lakini baada ya kuingia Stefan Aziz Ki ali destroy kwa kiasi fulani, na moja kati ya ile goli ambalo alifunga kwa kukevu alimfinya Bajana akamfinya na Kamiko ndo akafunga. Ina maana alitafuta ile zone 14 afu ndo akapiga shuti. Kwa hiyo nafikiri kuna vitu vimekuwa bora kwao na ni sifa kwa kocha, kwa sababu nimesema moja kati ya sifa kubwa sana kwa kocha ni ku develop vipaji vya wachezaji. Lakini pia umezungumzia second half jana Young Africans walikuwa bora wapi? Mimi naweza nikasema walikuwa bora zaidi baada ya kuingia Clement Mzize kwa upande wangu mimi, kwa sababu kipindi cha kwanza tulikuwa tunaona JKT walikuwa wanapiga pasi sana, si ndivyo? Kwa nini walikuwa wanapiga pasi? Ni kwa sababu ya pressure ndogo eneo la mbele. Tulikuwa tunaona labda wanaweza wakafanya build up na watu watatu huku wao. Yanga walikuwa na press na Hafiz Konkoni, si ndivyo? Nyuma yake kunakuwa na Maxi pamoja na Stefan Aziz, no, na Mudathir, then pembeni ndo kunakuwa kuna Musonda na Aziz Ki.
Na muda Aziz,
Then huku pembeni kunakuwa kuna Martin Kigi pamoja na hawa watu.
David Bryson,
Yes, na David Bryson. Yanga walikuwa nyuma wanakuwa kabisa wapo kwenye rest defense yao, lakini kwa kipindi chote cha kwanza tulikuwa tuone ile intensity ya Hafiz Konkoni kuweza kumpress keeper au center back mwenye mpira wapokonye mpira, lakini baada ya kuja kuingia Clement Mzize tukawa tunaona ile pressure huku inasababisha mipira ipigwe, Yanga wa retain possession, au kama watafanya progression hawa Nasoro pamoja na mwenzake Edward Maka walikuwa wanapata shida kwa sababu huyu Mudathir pamoja na Max Nzengeli wakiona huyu ka press kwa nguvu, na wao pia walikuwa wanapata trigger, yani na wenyewe pia wanahamasika ku press kwa nguvu.
Clement Mzize.
Kwa hiyo Nasoro pamoja na Maka walikuwa hawakai sana na mpira. Then pia maeneo ya pembeni mwa uwanja Musonda pamoja na Kia Aziz na wenyewe pia walikuwa na press.
Okay.
Kwa hiyo ile pressing yao ya 4-1-4-1 ilikuwa inaishia tu huku mbele, wanapokonya mpira either kama utapigwa mbele wata retain au huku huku wanapokonya then wanafanya transition. Nafikiri huo ndo ulikuwepo ubora wa Young Africans kwa kipindi cha pili, pressure alioingia nayo Mzize, uhakika wa matendo kwa kila kitu unachokifanya unafanya in accurate way, kupiga pasi, pasia kwa uhakika, kukimbia, ku apply pressure, apply kwa uhakika. Nafikiri ndio kitu ambacho kiliongezeka.
Hivi inawezekana kulikuwa kuna option nyingine Sistinho, kwa sababu wao walikuwa wakiwa wanazuia kwa 4-1-4-1, Sawa, na walikuwa wanalazimisha kucheza mipira mirefu kutokana na hapa eneo la midfield Young Africans ilikuwa ina press kuelekea huku.
Yes.
Kulikuwa kuna njia nyingine tofauti na kupiga mipira ya juu ambao tunajua kabisa Baka pamoja na Jobu, yani ni kama alikuwa na day off kazini.
Watawini Yanga.
Diarra jana alikuwa off kabisa. Kulikuwa kuna mbinu nyingine ambayo ilikuwa inaweza ikatumika kuhakikisha basi hatuna option ya kutoa mipira mirefu tu ambayo tuna hakika 90% watawini Yanga na sisi tutarudi muda mwingi timu yetu itatumika kuzuia.
Of course, numerical superiority. Hapo ulipopanga wewe mwenyewe uliona kwamba kuna namba zinapungua, wewe mwenyewe ukaongeza mtu, na walijaribu kufanya hivyo JKT Nasoro na Edward Maka waliposhindwa kupeleka mpira mbele, tulikuwa tunaona ina maana hapa hakuna faida ya namba, si ndio?
Mtu katikati namba 5.
Numerical superiority.
Yeah.
Dilunga alikuwa anashuka yeye chini kuja kusaidia kuongeza idadi ya watu ili waweze kuprogress kwa kutumia faida ya idadi.
Ya watu wawe 4-5-1.
Kwa hiyo nafikiri ni maelekezo ya mwalimu, lakini baadaye walianza kutoka watu ambao walikuwa more potential.
Lakini
Wakaanza kuingia kina Ismail Aziz Kada, akaingia Lianga.
Hapo ndio
Lianga ndo alikuwa kidogo na uhai kwenye eneo la mbele. Lakini Hafiz Konkoni
Hafizi vipi?
Yaliyomo au tutamcheki.
Sijui utakuwa ni mjadala wa siku gani, lakini nafikiri tumie
Au tutamcheki.
Bara
Mzize, bora Mzize zaidi kuliko Hafiz Konkoni on
kuliko Konkoni.
Kwa Hafizi tutamcheki.
possession na off possession.
Hivi let's say nani Faisal bado angekuwepo kwenye kikosi cha Yanga, Aziz Ki bado angeendelea kupata nafasi.
Kwa hichi anachokifanya Aziz Ki, nafikiri nafasi kwa huyu Aziz Ki wa sasa hivi nafasi anayo, angekuwa nayo.
And kwa Faisal yule ambaye mbele ya Faisal yani.
Angeanza mbele ya Fei.
Kwangu mimi ningemwanzisha Aziz Ki kwa hichi anachonipa.
Na mimi naamini kwamba kama wangekuwa na share training pitch moja kule Kigamboni, si ndivyo? Mwalimu aliyemdevelop Ki Aziz angemdevelop na Fei, angekuwa maradufu zaidi.
Yeah, Fei ange
Of course ndio
Kwamba
develop.
mimi ninavyoamini.
angecheza na wote wawili.
Na wote wawili ingekuwa tulichokiona jana kwa Max pamoja na Fei na Aziz kwenye
Na Aziz
Na Aziz
pitch moja. Yaani roles zitakuwa zinafanana. Sasa atakayekuwa amedevelop vizuri zaidi ya
zaidi.
ndo ataanza.
mwenzake ndo anaipata nafasi. Yes.
Okay. Sawa, sisi hivi ndivyo ambavyo tunamaliza kwanza kuzungumzia mechi ya siku ya jana. Tuangalie pia yaliyoandikwa kwenye kurasa za magazeti. Mwanaspoti wameandika kama wabovu njooni nyie. Kama wabovu njooni nyie.
Anakuja nani hivi? Anakuja nani EF?
Kuna mtu anaitwa.
Kuna mtu
Anaifuatia.
Yaani kituo kinachofuata ni
anayefuatia baada ya.
Kituo kinachofuata ni SNF.
kule kwenye mashamba ya mpunga EF.
Lakini hapo hiyo nyie
Zitatokea tena.
Hii sasa
hiyo anaitwa.
Hii majirani.
anaitwa hapa ni hii mwingine.
Hiyo ni majirani.
Majirani.
Hii hapa haitwi F.
Sasa mbona walimshindwa kule?
Wapi?
Kule.
Ni kwenye nani ngao ya jamii.
Mapenzi yalikozaliwa. Mapenzi yalikozaliwa. Kwani wachezaji walikuwa wengine au?
Haya, lakini wamesema Yanga ya kuwa kileleni kibabe, Maxi kama kawaida, mashabiki wa tamba.
Basi ngoja wameitwa tena.
Lakini wamesema hii sasa ni zamu yake. Hii sasa ni zamu yake.
Nani?
Sema ule Max.
Nani golikipa wa Simba ndo zamu yake.
Yaani zamu yake kubugizwa mabungo.
Tano.
Au?
Au yaani basi tutanunua gazeti ili tusome deep.
Mimi nunua gazeti. Hebu usianze ku
Nisikujaze maneno, nisikulishe maneno.
Usikujaze maneno.
Champion umeandika Yanga hii ni mwendo wa 5G. Yanga yaweka rekodi ya mabao 10, Nabi akichambua kikosi kizima.
Lakini Gamondi ametia neno kwamba mashabiki zetu wasije wakahisi kwamba kila mechi, yani kwamba ndo fashion, kila mtu
Tano ndo fashion.
Kwamba ndo kila mechi ni 5.
atakayekuja anabugizwa tano. Nakumbuka jana alipofungwa goli la tatu akaniambia bado mbili, imefungwa la nne bado moja. Kwa hiyo ametoa onyo kwamba isije kahisi kwamba kila mechi ambayo tutaenda tutatia bao tano, lakini amesema kwamba wachezaji wako wao wataendelea kutafuta magoli kadri itakavyowezekana.
Mechi 5. Nicheka sana baadaye mechi wamemaliza vile watu mashabiki wakaanza kushangilia yametosha.
Lakini yametosha.
Imefika tano. Alafu alimind Lomalisa
Wafika 5.
Hawajazungumza.
sasa anataka amepewa ngoma anajizungusha zungusha. Umeona Gamondi hivyo mfuata. Yaani angekuwa na ongea lugha moja aitaka endelea kucheza
Angeweza kuongemtia kofi.
Of course kati ya vitu ambavyo vina impress, yani vinafurahisha kwenye kikosi cha Yanga ya msimu uliopita na hii ya msimu huu ni jinsi wanavyofanya, wanavyokuja kipindi cha pili.
mpira.
Hapo lazima usifie watu watatu tofauti wa idara tofauti. Mtu wa viungo ambaye ndo anafanya wale watu wa viungo vyao viwe timamu kwa dakika 90.
Wawe fit.
Mtu wa analysis anayekaa jukwaani au hata kwenye bench, wasaidizi wa mwalimu au performance analyst au video analyst anayekaa jukwaani. Kwa sababu yeye yule anaona vitu na anaenda kuongezea kwenye dressing room wakati wa mapumziko. Kocha mwenyewe kuchagua nani aingie, nani atoke, wakafanye nini.
Yeah. Kwa wakati gani?
Nafikiri hata kwa Gamondi pia amekuwa na watu sahihi kwa sababu hawezi kuwa anafanya mwenyewe.
Yeah. Siri Robertinho kumng'ang'ania Kibu yaanikwa kwenye gazeti hili la Champion.
Ipi?
Siri ipo humu.
Sio kujituma.
Siri ipo humu kwenye gazeti la Champion.
Na sasa ndio kujituma huko huko kwenye uwanja ni kujituma.
Mimi nahisi itakuwa ni kujituma.
Haya sawa, kama wengine wajitumi sawa.
Basi tutanunua.
Simba yataja wanaowapa jeuri. Simba yataja na wanaowapa jeuri, lakini Max anasema tunaitaka nusu fainali CAF, mabosi waisukia mikakati Al Merreikh.
Kafu ipi? Kuna CAF Confederation Cup.
Confederation ni kuna Confederation Super League.
Hawashiriki, si ndivyo?
Wakishabamizwa tu
Wanaitaka CAF Champions League.
Ehe,
na
Nafikiri kwa sababu hawakuwahi, Young Africans hawajawahi kufuzu hatua ya makundi ya michuano hii ya Champions League.
nusu fainali. Makundi.
Nafikiri wa focus kwanza na lengo.
wafuzu kwanza.
Wafuzu kwanza. Tutaongea hayo mengine baadaye.
Kwamba kizingiti cha El Merreikh kinaweza
Hayo mengine.
Haya yanaongeleka.
kikubwa.
Haya sawa. Kwa sasa hivi basi sisi hapa tumemaliza kwenye gia yetu ya kwanza ambayo tumezungumza yaliyotokea jana kwenye mchezo wa jana wa Yanga dhidi ya JKT. Vipi?
Fresh.
Mpaka kwa kitu anataka kuniambia.
Hajaridhika na level la Yanga, nusu finali kubwa.
Nimewaza tu hapa, nimemwangalia Nzengeli performance yake afu nikaangalia na nusu finali. Nimecheki, yani kimoyomoyo imenibidi nicheki.
Haya bwana, wewe endelea kucheka, lakini kwa sasa hivi sisi tunahamia kwenye gia nambari 2.
Royal Win, shinda. Magari ni mengi zaidi kwenye kasino ya mtandaoni nambari 1 Tanzania.
Tunaipiga nambari 2 tukiangazia ambayo yanaendelea kujiri barani Ulaya, tukiangalia pia iliandikwa kwenye kurasa za magazeti, ukurasa za nyuma ambazo zimeandika taarifa za kimataifa. Mwanaspoti wameandika sio poa.
Nani tena?
Sio poa. Lakini wameandika idadi ya majeraha tofauti yaliyokumbana nayo Hazard katika kipindi chake cha misimu mitatu na nusu aliyokuwa mchezaji wa Real Madrid ni majeraha 18.
Kweli sio poa. Yaani hicho
Sio poa.
Yeah, nafikiri ndio kitu
kichwa cha habari kinasadiki. Hivi hawezi kwenda Saudia? Hakumfai?
kule tutamcheki. Sasa hivi mwache endelee kuzurura kwanza. Nafikiri ndio kitu ambacho kimeiba career ya Eden Hazard kwenye macho ya wapenzi wa mpira wa miguu.
Kimataifa amestaafu.
Potential aliyokuwa nayo msimu anaondoka Chelsea, performance ambazo alikuwa ameziweka, aliperform kwa consistency zaidi ya misimu mitatu akiwa na jezi ya Chelsea, watu walitumai makubwa mpaka Real Madrid kuvunja benki kukuvuta na kukabidhi jezi namba 7, basi unaweza kuona ni potential kiasi gani ambayo aliona, lakini majeraha amekuwa na tabia ya kutupola wachezaji ambao tunaamini walikuwa bora zaidi.
Naamini hakuna mchezaji ambaye anatamani kupata majeraha kwa sababu mmoja kati ya mchawi wa kwanza kwa mchezaji ni jeraha.
Yeah.
Yes.
Gazeti ya Champion imeandika rungu linamuinda Van Dijk, rungu linamuinda Van Dijk, lakini Lukaku Roma kila kitu fresh.
Fine. Nimeona amekodiwa private jet na akatua leo.
Yaani hiyo private jet yenyewe kaendesha mmiliki wa klabu. Yaani wakati kule Juve walikuwa wanamkataa mashabiki wanaingia mpaka uwanjani, yeye mmiliki wa timu kasema naenda kumfuata na hayo mapokezi yake aisee.
We. Kama kumfuata.
Na ile ni deni.
Bwana bwana.
Unajua mashabiki huwa wanatengeneza madeni kwamba okay, sisi tumekupokea hivi basi kafanya yale ambayo unastahili.
Kwa mtu
Na Mourinho anaendelea slogan yake kwamba mara nyingi anapenda kumtumia striker mmoja mweusi pale mbele.
Big Rom.
Katika timu nyingi ambazo Mourinho amepita, striker mmoja mweusi.
Au usiseme mweusi, hapo utakuwa mfanya rashism.
Striker, wewe angalia vilabu vingi alivyopita Mourinho, lazima ana mtu striker mmoja mweusi wa kazi pale mbele vingi.
Binafsi naona anaenda kufanikiwa kwa Mourinho hata kama amekuwa criticized kulingana na mwili wake jinsi ulivyo, au performance yake Inter, baada ya kurejea Inter mara ya kwanza aliperform vizuri. Baada ya kurejea ame
Mara kwanza perform vizuri.
Anaanza kushika moto mwishoni.
underperform. Mwishoni hapa ndo alianza kushika moto, mechi ya finali ndo vile akatuangusha na sisi watu wa mikeka kukosa lile goli.
Watu wamekeka.
Of course mimi naona kama amekuwa pendekezo la Jose Mourinho mwenyewe, mimi naamini anaenda kufanikiwa kwa sababu mwalimu mpaka anampendekeza mtu anaamini kuna kitu anaweza kumimprove.
Okay. Tayari kuna kitu ameona.
Yes.
Okay.
Lakini pia Van Dijk umemtaja hapo Justa. Ni baada ya kadi nyekundu aliyopewa na Newcastle United dakika ya 26, kuna maneno alimtolea referee. Ukiachana na kwamba alikula rungu la kadi nyekundu, kuna investigation ambayo inafanyika kwamba yale maneno ambayo aliyatoa hayakuwa ya kistaarabu na yale
Okay. Okay, kwa maana hiyo sasa inaweza inaenda ku
Na siku hizi marefari wanakaa na zile nanili ambazo ni kama zinachukua zinanasa sauti.
ina record.
Sasa moja kati ya maneno ambayo yamechukuliwa ni F utakaye kinyota nyota.
Okay. Aha. Atletico waandika rekodi tamu La Liga, Atletico waandika rekodi tamu La Liga, lakini Messi avunja sheria Marekani. Messi avunja sheria Marekani.
hivi hapo ndo alimbugiza 7 Rayo Vallecano. Hiyo Atletico walikuwa
Ya
Of
wanacheza na Rayo
Atletico.
course.
Vallecano, walimbugiza 7 Morata akiingia mara mbili. Na rekodi nyingine ya Antoine Griezmann.
Atoa
Yeah, ameweka rekodi ya kwamba favorite opponent wake, yani timu ambayo anapendaga kuifunga sana ni Rayo Vallecano. Ameyafunga magoli 8 na yote amefunga kwa mguu wa kushoto.
Aha.
Kwa hiyo unaweza ukajua ukahisi kwamba ana kipimo chake, anajua nikutana nacho. Size yao hii hapa.
one of the best tens kwenye dunia. Na nafikiri Mbappe anashinikiza sasa hivi uongozi wa PSG umsajili Griezmann.
Umsajili Saulus mwanae na wana
Afu Kolo Muani na yeye pia anaitaka
ya, na jana ametoa statement kwamba najua sana na waheshimu sana NK ya Frankfurt, mashabiki, najua nimekuwa nikaweka 110 kwenye jezi yenu, lakini kwa dau ile ambayo wameweka ambayo ni record kwa klabu ya Frankfurt kuweza kusajili mchezaji, niacheni jamani
kwa dau hili niacheni.
Niacheni tu niende.
nikaenjoy soka. Alafu ndugu yenu dakika za mwisho anakuja kuambia anataka kuondoka, beki Kitasa.
Tuliona bwana.
Beki Kitasa anataka kuondoka hapo wakati kuna majeruhi kule.
Ata
Na West Ham walirudi tena kwa Harry Maguire, wanataka tena kufanya naye deal, lakini Manchester United inaonekana imeweka kizingiti kwanza.
Varane
Ukiangalia Varane atakuwa nje kwa almost week 6,
Yeah.
Luke Shaw ndo hivyo.
Luke Shaw ndo hivyo, ndio maana unaweza kuona United sasa hivi wako sokoni pia wanatafuta tena fullback wa kushoto.
Nafikiri wameshakubaliana na Cucurella.
Ya, wameshamalizana na Cucurella ila bado hawajamalizana na club. Personal terms zimeshakubali. Unajua United wazee wako kila mchezaji wanamfukuzia kila mtu
Tamalizana afu wamchukue.
Alafu.
anamalizana, alafu baadaye wamemchukua.
Kwa sababu wachezaji wengi wanapenda kucheza Man U.
Ikola.
Man U wenyewe ndo haina msuli sasa wa kuongea na teams.
Sawa bwana, sisi ndo tunamaliza leo hivi, tukimaliza kwa kukumbusha, endelea kucheza na Royal Win ya kwa PMBet. Hii ni promotion ambayo ina deal na wale ambao wanacheza michezo ya kasino. Kwa yule yoyote ambaye kasino yeye kwake imelala, ana damu ya kasino, basi
Mbona niangalia mimi kasino? Unataja kasino unaniangalia mimi. Mbona unanifanya nionekane ni mtu wa namna fulani?
Yaani kuna zile username ambazo hata wataalamu wa PMBet wakiziona, mbona hili jina kila siku?
wewe
Hii kila saa.
sasa ndo hivyo sasa, unatakiwa uweke, yani ni wewe tu kuamua.
Ipo siku yangu.
Unajua huku ni bahati, umeamkaje siku hiyo ndio ambayo itakavyoamua. Bahati yako ndio itakayokuamulia wewe. Lakini kwenye bahati hiyo unaondoka na nini sasa? Ukishabahatika unaondoka na Nissan Dualis au unaondoka na IST au unaondoka na simu janja mkononi. Kwa hiyo ni kuamua tu. Shilingi 500 kwa spin yako moja inakufanya kuingia kwenye draw hii ya Royal Win, alafu kila siku saa 4 asubuhi mshindi anatajwa. Huku ni kila siku mshindi anatajwa. Kama ni magari, kama ni simu, basi ni kila siku yanatoka. Usije ukadhani
Jana nilimuona moja kati ya jana nilimuona moja kati ya brand ambassadors wa PMBet.
Simu muangalie Sistinho, magari niangalie mimi.
Kazibeba hizo simu ni nyingi. Hasa kati ya zile nyingi nitafanya ninavyojua nishinde moja.
Ndio maana nimekwambia kwenye simu muangalie Sistinho. Yaani ukizungumzia Dualis
Na kwenye simu nikuangalia
Nyota yangu haifanani gari.
muangalie mimi. Au gari la nini wewe Sistinho?
Basi sawa, website ni ile ile www.pmbet.co.tz, na mimi utanipata Instagram ukiandika I'm Just Julius Sistinho.
Sistinho wa Kibrazili.
ASAP_Remo.
Sawa, PM utatupata PMTV TZ kwenye mitandao yetu ya kijamii. Sisi tutakutana tena hapa kesho. Ciao.
Royal Sports, zawadi za kila wiki, simu janja, pikipiki na zawadi kubwa ya Toyota IST mwisho wa promotion hii.